Ni shamra shamra za kuelekea miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi amezindua kiwanda cha kutengenezea mabomba ya maji kilichopo Maruhubi, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi Unguja, kinachomilikiwa na ndugu Kasu Suleiman ambaye ni mwekezaji mzalendo wa kiwanda hicho. Akizungumza na wadau mbalimbali na wananchi wa maeneo hayo, Mheshimiwa Waziri Simai amesema kiwanda hicho ni miongoni mwa viwanda vya kisasa yenye kuleta sura mpya ya maendeleo visiwani Zanzibar, ikiwa ni azma ya serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kukuza uchumi wa Zanzibar na kuchochea ongezeko la ajira kwa vijana hapa nchini, sambamba na kumpongeza mwekezaji huyo kwa kuchukua jitihada za makusudi kuwa mzalendo katika swala zima la uwekezaji hapa nchini.
Kiwanda hichi kilichowekezwa na mzalendo ni miongoni mwa viwanda vya mkakati kwa maendeleo ya Zanzibar vyenye teknolojia mpya na ya kisasa vinavyoendelea kujengwa kwa kasi kutokana na kuwepo kwa mazingira mazuri ya uwekezaji hapa nchini. Nimeelezwa kwamba kiwanda hichi ni cha kutengeneza bidhaa za plastiki zikiwemo mabomba ya maji, connectors na pia huko mbele matangi ya kuhifadhi maji, yani sim tanks. Nachukua fursa hii tena kwa dhati kabisa kumpongeza Bwana Hussein Kasu kwa kuunga mkono serikali ya awamu ya 8 katika kuimarisha uwekezaji. Lakini naamini pia mbali ya kwamba kiwanda hichi kitaongeza nafasi za ajira kwa wananchi, lakini kwangu mimi pia naona umuhimu kwamba itatupa fursa sasa kuitangaza Zanzibar, lakini pia kuwapa nafasi wale ambao wana hamu ya kuja kuwekeza Zanzibar katika nafasi ya viwanda vidogo na vikubwa. Basi hichi kitakuwa ni mfano, kwa sababu teknolojia ambayo waliotumia ni ya ubunifu na ya kipekee. Hongera sana ndugu Hussein. Sekta ya viwanda imekuwa ni chachu ya mafanikio ya maendeleo ya kiuchumi katika nchi nyingi duniani. Nchi nyingi zilizoendelea na zile zinazoendelea kwa kasi zimekuwa zikifanya jitihada mbalimbali katika kuhakikisha zinaweka katika sekta ya viwanda. Umuhimu wa sekta hii unatokana na fursa mbalimbali ambazo zinaweza kupatikana kadri ya sekta hiyo inapoimarika. Baadhi ya fursa hizo ni pamoja na kupatikana kwa ajira kwa wananchi, kuchangia pato la taifa kupitia kodi na tozo mbalimbali, kupunguza utegemezi wa bidhaa zote kutoka nje kwa ajili ya sekta nyingine katika kama kilimo, uvuvi, ufugaji, na pia huamsha harakati za kiuchumi katika eneo husika ambao mradi huo umetekelezwa. Kwa mnasaba huo, sina shaka uwepo wa mradi huu utachochea harakati nyingi za kimaendeleo katika eneo hili.
Akitoa taarifa ya kitaalamu kuhusu kiwanda hicho, Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Dr. Islam Seif amesema kulingana na kiwanda hicho kitapelekea upatikanaji wa ajira zisizopungua 130 ikiwa ni Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unategemea kugharimu zaidi ya fedha za Kitanzania milioni 900 mpaka kukamilika kwake. Kama ambavyo mwekezaji mwenyewe ameeleza, hii ni katika hatua ya mwanzo na bado utafuatia ujenzi mwingine wa maghala ya kuhifadhia bidhaa zinazozalishwa hapa, lakini pia na office. Kwa hiyo kuna gharama ambazo bado zitaendelea kuongezeka. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa kiwanda hichi utasaidia kuzalisha ajira za moja kwa moja zipatazo 20 kwa kuzingatia kwamba mitambo inayotumika hapa mingi ni automatic, kwa hiyo idadi ya wafanyakazi unaweza kuona ni ndogo, lakini pia kuna ajira zinazotokana na mnyororo wa thamani wa uzalishaji wa kiwanda hichi ambazo hazitapungua 130. Ni matumaini yetu kuwa wanufaika wa ajira ni wananchi na wazawa na hasa wenyeji wa eneo hili, Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Fursa za ajira kupitia viwanda kama hizi zitachangia utekelezaji wa ahadi ya zile ajira 300,000 kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Naye mwekezaji mzalendo wa kiwanda hicho ndugu Kasu Suleimani amesema kampuni hiyo ina malengo ya kuzalisha vifaa mbalimbali vya maji ikiwemo mashine za maji na matanki na kadhalika. Hivyo ameitaka serikali kuwatatulia changamoto zinazowakabili ili kufikia malengo aliyokusudia kwa wakati muafaka.
Na ndipo hapo tutakapoweza kuzalisha water tank, PVC high pressure pipe na vifaa vya kuunda mfumo wa maji kama vile coupling, bush, tepo, elbow hadi conduit za umeme. Mheshimiwa mgeni rasmi, maombi yetu mahsusi ni kama ifuatayo. Tozo za umeme zinazotumika viwandani ziangaliwe upya, maana inakuwa vigumu kuzalisha kibiashara kwa gharama za umeme zilizopo. 2. Kukatika umeme mara kwa mara, tunaomba ZECO watoe kipaumbele kwa wenye viwanda. Vile vile ZECO waweke kitengo maalum cha watumiaji wa viwanda na kufika maeneo yetu kwa wakati pindi tukiwahitaji, kuchukua maoni na kufanyia kazi changamoto zetu kwa haraka.